Beka Flavour ameendelea na msimamo wake kwa mwaka huu 2024 ya kwamba anamtaka mama wa mtoto wake Mama Arian arejee kwenye maisha yao ya mwanzo, alafu waishi wote waendelee kulisongesha. Juzi nilikuwekea story ya Beka Flavour ambavyo alimuomba mwanamke huyo msamaha hadharani. Sasa siku ya leo nakuletea mwendelezo wa kile ambacho Beka Flavour pia ameendelea kukifanya kupitia Insta story yake. Kuna ujumbe ambao anauandika kwa mashabiki zake pia, lakini yote na yote ni kumuhusu mama wa mtoto wake ambaye anaitwa Mama Arian. Sasa leo kuna ujumbe mwingine pia ambao ameuandika hapa Beka Flavour, na mimi nimeona sio case nikusogezee pia uweze kujua nini hasa ambacho kinaendelea kuhusiana na mwanetu huyo hapa ambaye pia anafanya muziki wa Bongo Flava. Beka Flavour kwenye Insta story ameandika kwamba jamani, kwanza samahanini kwa wote ambao nimewakwaza kwa kumwomba msamaha mama mtoto wangu. Wapo walionipongeza, lakini pia wapo walioniona mimi chizi au punguani na kadhalika. Yote nimeyapokea, kikubwa niliyemlenga ujumbe umemfikia na nimefurahi kwa mrejesho wa jibu lake kwangu. Kidogo furaha ya moyo wangu imeanza kurejea. Asante mama mtoto. Lakini bado kuna kikwazo hasa kwa familia yake, mahari ambayo wanaitaka kutoka kwangu, nisiwe mwongo, siwezi kutoboa, lakini nampenda binti yao sana. Naombeni mchango please. Kaweka na nambari za simu hapa ni 0746 90 49 17. Hiyo hapo ni namba ya simu ambayo ni maalum kwa ajili ya kupokea miamala ya mchango. Yaani mchango huu ni kutoka kwa mashabiki wake na wadau mbalimbali ambao wanaguswa na Beka Flavour. Hichi ambacho anakipigania kwa hivi sasa ni mahari kwa ajili ya kumlipia mama wa mtoto wake aendelee na maisha yao kama ilivyokuwa mwanzo. Na hii mahari by the way inahitajika kwa familia ya huyu Mama Arian. Mbele pia akaendelea kwa kuandika kwamba milioni 22 peke yangu siwezi, nisaidieni kabla wenye uwezo huo hawajapindua meza. Alafu nikaishia kula sembe na mkaishia kunisema vibaya zaidi ya mnavyonisema sasa hivi kuwa mimi ni mmoja wa wanaume wajinga. Ila naomba mtambue kitu kimoja, msongo wa mawazo ya mapenzi ni mbaya kuliko msongo wa kitu chochote hapa duniani. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Beka Flavour kupitia Insta story yake. Na by the way, ukiingia kwenye page ya Beka Flavour pale Instagram kuna posti moja tu ambayo ameiweka pale, zingine zote hamna, amezifuta. Na hiyo posti inamuonesha yeye akiwa na huyo hapo mama wa mtoto wake pamoja na mtoto wao Arian. Na hii hapa ilikuwa ni hizi ni posti ambazo aliziposti Oktoba 30 mwaka 2023, ilikuwa ni kumuishi mtoto wake siku ya kuzaliwa. Sasa toka pale hajawahi kuweka kitu kingine tena, na kinachoonyeshwa pale ni familia ya baba, mama na mtoto mmoja, na hichi ndicho ambacho anakipigania Beka Flavour hadi hivi sasa. Wewe unaweza ukatuambia nini maoni yako kufuatia hichi ambacho anakifanya Beka Flavour? Je, ni msongo wa mawazo ndo unampelekea mpaka kuweka mambo yake hadharani kiasi kwamba kuomba msaada wa mahari, au ni nini ambacho Beka Flavour amekilenga sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa watu ambao wanatuandikia jumbe kama hizi, lakini pia katika mahusiano yake ya kimapenzi ndo point alofikia, au wewe unaona ni nini hasa ambacho kinaendelea? Ruksa unayo kutuandikia kwenye comments hapo chini. Kumbuka pia hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Hakikisha pia umesubscribe, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili uweze kunufaika na huu unyama ambao unaendelea humu ndani. Hii ni VOT Media, mimi ni Mosha Prasa, tukutane next time.